Na mtazamaji, kama ilivyotangazwa ni kwamba mgombea mwenza wa Azimio One Kenya Bi Martha Karua amekuwa eneo la Embu na Kirinyaga akiuza sera za muungano huo. Kwingineko ni kwamba mrengo wa Kenya Kwanza hii leo uliendesha kampeni zake katika maeneo tofauti nchini. Katika kaunti ya Kiambu, Rigathi Gachagua, mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto, aliongoza viongozi kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya katika kukampeni, huku William Ruto pamoja na vinara wenza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wakikita kambi katika kaunti ya Kisii. Kauli mbiu kutoka katika mrengo huu ilikuwa ni uboreshaji wa kilimo, uchumi na kushusha gharama ya maisha. Sydney Chazima anaarifu.
Huku pilka-pilka za kampeni zikizidi kupamba moto, mrengo wa Kenya Kwanza unazidi kunadi sera zake katika maeneo tofauti nchini. Kwa muda sasa, mgombea mwenza wa mrengo wa Azimio Martha Karua amekita kambi katika Mlima Kenya kwa minajili ya kubatili uungwaji mkono wake naibu rais William Ruto katika eneo hili. Kwa mintarafu hii, Rigathi Gachagua pamoja na viongozi walioandamana naye hawakuwa na budi kufuta nyayo za Martha mlimani.
Tuliambiwa na Uhuru Muigai Kenyatta kabla hajaenda upande wa kuzimia, akatuambia miaka yake ni 10 na ya William Ruto ni. Sisi tumesema hapa kwetu Kiambu hatuuziwi uoga. Sisi tutasimama nyuma ya William Samoei Ruto.
Rigathi alichukua fursa hii kumjibu katibu wa usalama wa taifa Karanja Kibicho, akisema alikosa ajenda kukashifu matamshi yake kuwa polisi wanadhulumiwa na serikali, mbali na kupewa sare ya kuwafanana na akina mama wa kanisa.
Ningetaka kumwambia Karanja Kibicho, nimesikia jana ukilalamika ati mimi nachochea officers ya polisi. Hao polisi ni watu wamesoma na ni Wakenya na wanaelewa. Kusema hajapata mshahara miaka 10 sio uchochezi.
Tuneka mjambo.
Wakati huo huo, naibu rais William Ruto alikita kambi katika kaunti ya Kisii. Ruto alikashifu shirika la KRA kwa kile anachodai kuwa ni kuwaandama wafanyabiashara na tuhuma za kutolipa kodi, tuhuma alizodai kuwa zina msukumo wa kisiasa.
Ati makosa ya mama wa Keroche ni kwa sababu yeye amekataa kwenda Azimio. Mimi nataka niwaambie hawa watu, siku zenu zinahesabika. Hiyo kampuni ya Keroche hamuwezi kufunga kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Hiyo ni siasa duni.
Matamshi yake Ruto yanajiri siku moja baada ya shughuli za kiwanda cha Keroche kufungwa.
Tunaelewana?
Aidha, suala la vyeti vya masomo vya mgombea ugavana wa Nairobi Johnson Sakaja linazidi kuwa donda sugu ndani ya Kenya Kwanza.
Hamwezi kuanza kupiga simu kwa taasisi mbalimbali kwa nchi jirani kuuliza kama certificates za watu ziko genuine ama hapana. Leave the organs of government that have employed to do that job to do that job.
Kitendawili anawezana na huyo hasla kweli mkiona?
Ziara ya Kenya Kwanza katika kaunti ya Kisii itaingia siku ya pili kesho. Sydney Chazima, NTV.